Kuwa itaongeza mabehewa ya abiria na mizigo kwenye treni ya reli ya kati ili kuruhusu abiria wengi kusafiri na kusafirisha mizigo yao kwa urahisi kupitia usafiri huo wa treni ambao ndio tegemeo kwa wakazi wa mikoa hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa mkoani Tabora wakati akizungumza na TBC mara baada ya kuhitimisha ziara yake ya kukagua miundombinu ya reli na barabara mkoani humo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema wananchi wengi wa mikoa hiyo wanatumia usafiri wa treni na hivyo kubaini kuwa wanapata adha kubwa ya usafiri huo kufuatia uchache wa mabehewa katika treni iliyopo.
Changamoto nyingi Mheshimiwa mbunge amesema na wengine viongozi kule Tabora wamesema kwamba mabehewa tunaoletea hawatoshi. Sasa hivi kuna behewa moja, napenda niwahakikishie wananchi wa Kaliua na mkoa wote wa Tabora pamoja na Kigoma, Mpanda kwamba tutaongeza mabehewa sasa hivi kutoka moja mpaka mabehewa matatu ama manne ili tuhakikisha kwamba wananchi hawa sasa zile shida zao za usafiri ziwe zimemaliza kabisa.
Mapema akiwa mkoani humo, waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekagua mradi wa ujenzi wa barabara Kaliua Kazilambwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 56 na kumtaka mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuongeza kasi ili kukamilisha ujenzi huo katika muda uliopangwa.
Kazi inaenda vizuri kama mnavyoona, baadhi ya maeneo tayari wameanza kuweka lami huko mbele mtaona, lakini na kazi nyingine ziko kwenye base na baadhi ya maeneo wameshaweka CRR. Tunategemea kwamba kazi hii ikienda vizuri, tunataka mwakani mapema mkandarasi huyu aweze kutupa barabara hii katika kiwango cha lami. Yeye anataka tumpe extension mpaka mwezi wa Julai, lakini sisi tunasema hapana.
Waziri Mbarawa pia amekagua ujenzi wa barabara ya Ndono Ulambo kwa kiwango cha lami na kueleza kuridhishwa na kasi ya mkandarasi anayejenga barabara hiyo.